Bado tuko hapa katika birthday celebration ya Kapula Impact Band ambayo inatimiza mwaka mmoja tangu ianzishwe kwake, na sasa hivi niko na my brother from another mother, Spider Bachan, legendary wa muziki wa hapa Zanzibar, Tanzania, na yeye katika Kapula Impact ni technician, lakini pia ni msanii, anaimba katika Kapula Impact, na leo tutategemea performance yake kubwa sana. Kama kawaida yake hawezi kutuangusha. Brother, mambo vipi?
Ya ndugu yangu, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko poa?
Kama kawaida, nafikiri hali unaiona.
Nafurahi kukuona hapa.
Mara nyingi tunakutana sehemu mbalimbali, iwe kwenye playback, lakini leo unakuja kuniona nikiwa kwenye live band. Kwa hiyo tegemea mazuri ambayo utakuja kuyaona siku ya leo.
Nataka tuende direct kwenye performance leo. Tumewaandalia nini mashabiki?
Wakumbuke hii ni bendi ambayo ina utofauti kidogo. Utofauti wake kwamba inapiga aina zote za muziki za copyright, lakini vile vile tunafanya muziki wa kwetu sisi wenyewe. Kwa hiyo watu wataenjoy siku ya leo kwa sababu ni siku ya birthday yetu na kuwatambulisha Wazanzibari pamoja na Watanzania kiujumla, kwanza Zanzibar kuna kitu gani ambacho kinachokuja. Na kama unavyoona hivi tumesheheni, nafikiri meneja akamaliza vitu vingi. Tumesheheni wanamuziki ambao wote tuna experience na masuala ya mabendi. Kwa hiyo tunachoahidi tu ni kwamba huu ni mwanzo, lakini tutafanya mengi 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 mazuri kama kwenye bendi. Tunakumbuka Zanzibar tulikuwa tuna bendi mbili kubwa. Tulikuwa na Chuchu Sound, baadaye tukaja tukawa na bendi moja inaitwa Tamarind Band. Sasa hii Kapula ndo zile nyendo zile bendi mbili ambazo zimepita nyuma. Kwa hiyo nia na madhumuni ni kuliteka soko la Afrika Mashariki, la Tanzania, lakini kwa Zanzibar. Tunataka kwenda kwenye awards. Bendi ni zipi? Bendi nyingi zinafanya kazi hotelini kwa sababu ya muziki wa kitalii zaidi. Sisi kwanza tunaweza nyumbani, tunawekeza kwa wadau wetu wa ndani waone kazi zetu, alafu kisha tunazisogeza mbele kuanzia audio mpaka video zake. Yeah.
Legendary mimi nakuita hivyo kwa sababu ni mkongwe sana kwenye hii tasnia. Labda mmeangalia kitu gani haswa mpaka mkaamua mje na Kapula baada ya hizo bendi mbili zote kupotea?
Na tumeangalia tunataka ushindani. Mziki wa bendi ulikufa na tuliua sisi wenyewe. Sasa sisi wenyewe ndo tuna uwezo wa kurudisha.
Na hapo hapo swali jingine utalijibu pia, mnahisi pia ina impact hii kurudi tena hivi?
Watu wanahitaji mziki wa live. Watu wanataka kile ambacho walikuwa wanakiona, wanafanya Twanga, wanafanya FM Academia, wanafanya sijui bendi gani na bendi gani za kuwepo, extra music na nini. Watu ile ladha ilipotea ya watu kuonyesha kile cha kwao ambacho wanatakiwa kukifanya. Matokeo yake watu kila wanapokuja wanarudia zile nyimbo za kina Mariabu, za kina Mbaraka Mwinshehe, za Msondo, za Sikinde. Sasa tunachotaka kuonyesha na sisi ni waandishi, sisi ni watunzi, tunajua kufanya arrangement ya muziki. Basi tuje na kitu kipya, tushindane na soko la Bongo Flava. Hiyo ndo kubwa inachotakiwa.
Leo tunatimiza mwaka mmoja, chochote kile ambacho nataka kumwambia mwanafamilia wa Minitalk, lakini pia mpenzi wa muziki wa bendi.
Jamani Zanzibar karibuni sana. BOT kwa mchina mwanzo. Muone ladha ya muziki, msikilize sound ya muziki, msikilize sauti zilivyokuwa zimepangwa, msikilize kila kilichokuwa kizuri ndani ya Kapula Impact. Tunaomba mfike kwa wingi, hakuna kiingilio. Tumeandaa tu event hii kwa mara ya kwanza, lakini inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, mwezi wa 6 tunafanya uzinduzi wa bendi pamoja na nyimbo zake. Yeah.
Asante.
Nakushukuru sana ndugu yangu.
Bana, huyo ni Spider my brother, ni moja kati ya watu ambao wapo katika Kapula Impact Band, na yeye ni technician lakini pia ni msanii. Nafikiri umemfahamu the way alivyoongea, na huyu ni legendary. Hiyo miziki yote tangu Chuchu mpaka hapa amehusika kwa namna moja ama nyingine. Mimi nikwambia tubaki nasi kwa sababu leo tuko hapa na kila kitu kinachoendelea Kapula hapa basi utakipata kupitia Minitalk. Asante.